إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa. Na mtu huwa na takwa pindi anapofuata maamrisho ya Allah, na pindi anapoepukana na makatazo yake, na pindi anapokuwa ni mwenye kumshukuru kwa neema zake. Anayekuwa na haya mambo matatu katika maisha yake basi ni katika almuttaqin. Na anayekuwa na takwa au akiwa katika miongoni mwa muttaqin, basi ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia dini yake, na dini aliyoridhia ni dini ya Kiislamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa jukumu ya kutufikishia dini yake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitekeleza wajibu ambayo alipewa na Allah ya kutufikishia dini yake iliyokamilika, kiasi cha kuwa mkusanyiko wa idadi ya watu wengi waliokusanyika katika maisha yake ilikuwa ni Hajjatul Wida, na ikawa imebakia wiki chache, na baada hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutuacha duniani. Na katika kongamano hilo na mkusanyiko huo ilishuka aya yenye kuonesha kwamba dini imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah yaambia mtume wake na kumweleza ya kwamba leo hii ikiwa mumesimama katika msimamo huu wa Arafa, basi jua ya kwamba dini yenu imekamilika, hakuna kitu mpya mtaongezewa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema yangu nimewatimizia. Wa raditu lakum al-islam dina, na Allah asema hakuna dini nimeridhia isipokuwa ni dini ya Kiislamu peke yake. Ayuha al-ahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba maswali, akawaeleza au akawauliza, je, kazi niliyopewa na Allah nimefanya? Je, majukumu niliyowekewa katika mabega yangu nimeyabeba? Je, wajibu niliopewa nimetekeleza? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam auliza, je, have I done my part? Have I delivered? Masahaba ridwanullahi alayhim wasema, ya Rasulullah, wallahi umetufikishia dini ya Allah na ujumbe wa Mwenyezi Mungu umetufikishia. Kwa nini Ar-Rasul aliwauliza? Kwa sababu siku ya Kiyama ataulizwa na Allah, je, ulifanya kazi uliopewa?
Na Rasul alitaka kujua kwamba kama ametekeleza wajibu ama hajatekeleza. Masahaba ridwanullahi alaihim wakasema, ya Rasulullah, dini umetufikishia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika msimamo huo wa Arafa akanyosha kidole kuelekeza mbinguni na akielekeza kwa waumini masahaba, akawaambia, ala hal ballaght, je, nimewafikishia ujumbe wa Allah, imewafikia? Qalu na'am. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ya Allah, kuwa shahidi yangu, kuwa shahidi yangu kwa haya maneno unayozungumza kwamba mimi nimewafikishia dini. Na jukumu kubwa aliyekuwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutufikishia risala hii ya dini ya Kiislamu. Kuna Myahudi mmoja aliyekuwa akiishi zama za Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na Mayahudi kawaida yao wanakuwa ni wenye kukiuka haki japokuwa wanaiona ikiwa wazi. Na katika hali ya kuipekua pekua Qur'ani, Myahudi huyu akapitia aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kwamba dini imekamilika. Akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya Amiri al-Mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna nazalat ma'shara al-yahud latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Qala amir al-mu'minin, wa ayu aya? Qala al-yahudi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala Umar, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi wal makan alladhi nazalat fihi nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi'arafati fi yawmi jum'ah. Myahudi huyu alikuja akamwambia Umar bin Khattab, kuna aya Mwenyezi Mungu amewashukishia nyinyi Waislamu. Lau aya hiyo ingekuwa imeshukishwa kwetu sisi ambao ni Mayahudi, siku hiyo tungesherekea na tungefanya ni kama Eid. Umar akamuuliza, ni aya gani wakusudia? Aya ambayo Mwenyezi Mungu awaambia dini yenu nishawakamilishia, haina upungufu, haina kasoro. Ingeshuka kwetu sisi siku hiyo tungefanya Eid. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokea aya hiyo, asema Umar radhiallahu anhu, nilikuwa nimesimama siku hiyo Jibril akishuka na aya hiyo, na Ar-Rasul akipokea aya hiyo. Nakumbuka ilikuwa wapi, sehemu gani, siku gani. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Arafa, alikuwa amesimama sehemu ya Arafa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatupatia bishara, dini imekamilika, hakuna kitu ya ziada. Ayuha al-ahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuonya tusiongeze mambo mapya katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitekeleza wajibu, na juu yake akatuonya kwamba dini hii imekamilika, msilete mambo mapya. Kama ilivyopokewa katika hadithi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisimama juu ya mimbar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, asema Rasul akisimama juu ya mimbar alikuwa akisema, amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah. Ar-Rasul alikuwa akituonya akiwaambia waumini maneno mazuri, ikiwa wataka kupata maneno yalikuwa mazuri, basi rudieni Qur'ani. Ukisoma Qur'ani utapata maneno yaliyotukuka, na ile njia bora ambayo mmoja wenu ataka kufuata katika maisha yake. Mtu ajiuliza, njia gani nifuate nikuwe karibu na Allah? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli wataka kuwa karibu na Allah na wajiuliza njia gani nipite nimfikie Allah, nipate ridhaa zake na nipate janna yake, Ar-Rasul asema msitafute njia nyingine, chukueni njia yangu ambayo Allah amenituma nayo. Kando na hayo, Allah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa wa sharra al-umuri muhdathatuha, na katika mambo yalikuwa shari ni mtu aje na njia nyingine tofauti na njia yangu, na hii itakuwa ni bid'a, itakuwa ni uzushi. Ayuha almu'minun, katika kueleza uzushi ni nini?
Utajuaje jambo hili ni bid'a ama si bid'a? Ulama wanasema albid'a innaha almuhdathatu fi ddin fahiya kullu tariqin wa sabilin wa sunan tudafu lid-din yuqsadu biha at-ta'abbudu lillah wa hiya kharijatun amma rasamahu al-Quran was-sunnah. Bid'a ni nini? Utajuaje kwamba hili ni kitu kipya katika dini? Ulama wanaeleza kwamba bid'a ni jambo jipya katika dini na mtu kuja na njia ambayo ni tofauti na njia ambayo aliyekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni njia ambayo mtu yasema jambo hili mimi nafanya kuwa karibu na Allah, ili hali hili jambo yaja nalo haijatajwa katika Qur'ani wala haijatajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na masahaba kama vile mlivyokusanyika siku hii, akaanza kuwapatia wasia mpaka masahaba wakaanza kulia, wakaanza kutokwa na machozi. Al-Irbad ibn Sari asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Siku moja Rasul alituzungumzisha, na katika hali ya kutupatia mawaidha nyoyo zetu zililainika na machozi yakatutoka, tukabubujikwa na machozi, na tukaona kwamba Rasul atuacha, tukajua kwamba yuenda zake. Faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatun muwaddi' faausina. Wakasema ya Rasul Allah, tunaona kwamba wewe maneno haya ni kama ambaye wafa watuacha, hebu tupatie maneno ambaye hatutawahi kusahau, tupe wasia. Ni kama vile wamuona babako yuko hospitali, ametoka theater, yuko ICU, yuwaita, yuwaambia hivi, yuwaambia vile, na nyinyi mwahisi mzee wetu yatuacha. Mkamwambia baba yenu, ewe baba, hebu tupatie maneno ya mwisho ambayo itatufaa. Na masahaba walihisi hivi, namna walivyolia na uzito wa maneno aliyokuwa naye Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakajua kwamba Rasul yawaacha. Wakasema, ya Rasul Allah, wewe tunaona kama you are leaving us, give us an advice. Ausina. Qala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bitaqwa Allah was-sam'u wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abd fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin-nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Ar-Rasul akawaambia, na wahusieni mwana takwa Allah, muogopeni Allah, yale ambayo Allah yuwapenda fanyeni, yale ambayo Allah hapendi achaneni nayo. Kisha akawaambia, wasam'u wat-ta'a, muwasikize viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abd, hata kama yule ambaye aliyekuwa kiongozi ni mtu ambaye yuko chini yenu kinasaba, hamufanani kwa rangi, hamufanani kwa lugha, wewe waona kwamba uko juu yake, lakini maadamu Allah amemfanya wewe juu yenu na ni kiongozi wenu, basi sikizeni na mufuate anayowaambia, maadamu hajakuwa ni mwenye kwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul asema, fa innahu man ya'ish minkum, yule ambaye Allah atampatia maisha muda mrefu, whoever who will live long after me, fasayara ikhtilafan kathira, ataona watu wanazozana, watu wanagombana, na yote ni kwa sababu ya dini. Ar-Rasul akawaambia, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdiyin, na sunna ya khulafai ar-rashidin waliokuja baada yangu, addu alaiha bin nawajid, ishikeni kwa magego yenu, use your molar tooth, kwa sababu ukitumia meno yako, gego lako, your molar tooth, if you use it, ukiuma kitu huwezi kuachilia. Ar-Rasul asema shikamaneni na sunna yangu na sunna ya khulafa, tena msishikilie kwa uhafifu, ishikilieni vizuri kiasi cha kuwa muiume kwa magego yenu, meno ya mwisho yanayokuwa katika molar tooth. Kisha Rasul akasema wa iyyakum, na wakanya, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na wakanya muepukane na mambo mapya katika dini, fa inna kulla bid'atin dalala, kila jambo jipya inayokuja katika dini itawapoteza katika njia iliyokuwa sawa. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atukataza tusiwe ni wenye kuleta mambo mapya katika dini, Kwa nini yatukataza? Kwa sababu haya mambo mapya yanayokuja katika dini itatukosesha khairi nyingi na itatufungulia shari nyingi. Tuangalie katika baadhi ya madhara ambayo yatakayotufikia pindi tunapokuwa ni wenye kuleta mambo mapya katika dini. Ayuha almu'minun, katika shari inayomfikia mtu ni kwamba kitu chochote unachofanya au jambo lolote unalokuwa ni mwenye kulileta katika dini, ukiona kwamba hii inafanya kumridhisha Allah, haupati thawabu, hauna ujira mbele ya Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, akiwaambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ay mardudun ala sabihi ghayru maqbulin minhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ukija na jambo jipya katika dini, Allah hajakufundisha katika Qur'ani yake na mimi sijakufundisha na hupate katika sunna yangu, ukasema hili jambo mimi nafanya kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa rad, unarudishiwa katika uso wako na hauna thawabu. Utoe pesa kiasi gani, utoe wakati kiasi gani, utoe juhudi kiasi gani, la yuqbal, Allah hakubali. Ayuha alahibba, mu'min afahamu ya kwamba njia yote ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ni njia moja. Huwezi kufika kumridhisha Allah na huwezi kutafuta njia ya kufikia pepo ya Allah ila njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, ukija na njia nyingine, wataka kufikia radhi za Allah na wataka kupata rahma za Allah na wataka kupata pepo ya Allah, lakini ni njia tofauti na njia ya Mtume Muhammad, basi ujue kwamba hupati hiyo na hauna thawabu mbele ya Allah jalla jalalu. Katika hatari kubwa inayopatikana katika mambo mtu kuleta mambo mapya katika dini ni kwamba kiasi ya kiwango ya mambo mapya unayoleta katika dini utakosa sunna nawe pia. Asema ulama, wa min makhatir albid'a ayuha almu'minun annaha mujibatun li dhaya'i as-sunan wa khafaiha wa bu'd an-nas anha. Fa an Hassan ibn Atiyah rahimahullah qala ma ibtada'a qawmun bid'atan illa naza'a Allahu minhum min as-sunnati mithlaha fa inna al-iqbal 'ala al-bid'a mujibu li dhaya'i as-sunnati wa khafaiha, sunan wa khafaiha. Al-Imam Hassan ibn Atiyah rahimahullah asema kiwango ya uzushi unaoleta katika dini na mambo mapya ndio kiwango ya sunna utakayokosa. Mathalan, katika mifano ambayo ulama wanataja katika sunna ambayo watu watakana wafanye pindi tunapozika maiti ni kwamba unapomlaza maiti, ushambeba maiti ukapokea, ukamweka katika mwandoni, sehemu anapolazwa, ukamweka katika lahdi, kuna dua, kuna dhikri maalum ar-Rasul atufundisha, asema ukimweka maiti yako kama alivyowekwa Rasul na masahaba na kama Rasul alivyoweka masahaba zake, akipokea maiti akiwaweka pale chini, alikuwa akisema bismillah bismillah wa ala millati rasulillah. Lakini kwa sababu watu wanashughulika na mambo ambayo haikupokewa katika sunna, wanasahau sunna hii. Na wewe unapolazwa chini, mwili wako unapowekwa chini, ungependa uwekwe kama vile Rasul alivyotufundisha. Maiti anapopokewa ama wewe unapopokewa, mwili wako ukaikwa chini, anayeweka mwili wako akasema maneno aliyosema Mtume Muhammad alipokuwa akiweka maiti masahaba walipokufa, akasema bismillah, kwa jina ya Allah, wa ala millati rasulillah, na katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha malaika wawili wakija wakuuliza man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Ama ungependa watu wanapokupokea waseme maneno tofauti na vile alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu ya watu kujishughulisha na mambo ambayo ni tofauti na vile alivyotufundisha, sunna hii ya kusema bismillah wa ala millati rasulillah imesahulika. Katika ubaya inayotokana na uzushi ni kwamba kila unapoleta bid'a unasahau sunna. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanayopatikana maafa na madhara pindi mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kuleta mambo mapya katika dini ni kwamba anamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakuwa ni mwenye kutekeleza wajibu wake. Ayuha alahibba, dini hii imekamilika na Rasul amekuwa ni mwenye kutufikishia ujumbe. Asema Imam Darul Hijra, Imam Malik ibn Anas, asema Imam Malik, Man qala fi ad-din bid'atan hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala wal 'iyadhu billah. Lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Fama lam yakun dinan zamani Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi falan yakun al-yawma dinan ila an taquma as-sa'a. Al-Imam Malik ibn Anas asema, mtu yoyote ambaye anasema kuna kitu kipya nimeleta katika dini na ni nzuri, atakuwa amemkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Allah asema dini hii imekamilika, kumaanisha yote aliamrishwa ameyafanya. Sasa wewe unaposema na mimi naleta kitu kipya, kumaanisha kuna baadhi ya ujumbe Mtume ameficha hajatufikishia. That is what you mean, asema Imam Malik. Kama sisi tuamini kwamba Rasul amefikisha dini, lakini pindi unaposema niko na kitu kipya katika dini na ni nzuri, kumaanisha umejua wewe na Allah ameshukisha na Mtume hakutufikishia, bimaana ar-Rasul ametufanyia khiana, wal iyadhu billah. Ayuha al-ahibba, jueni ya kwamba dini hii imekamilika. Na jambo ambalo asema Imam Malik rahimahullah kwa maneno yake, faman lam yakun dinan zamani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabi falan yakun al-yawma dinan ila an taquma saa. Kitu ambayo haikuwa katika dini katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, ikiwa haikuwa dini wakati huo, haiwezi kuwa dini leo mpaka kiyama kisimame, kwa sababu dini ya Allah imekamilika na tuamini kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam ametekeleza wajibu. Ayuha alahibba, katika hatari inayopatikana pindi mtu anapokuwa ni mwenye kufanya mambo ya uzushi katika dini, na uhatari wa uzushi katika dini ni kwamba mtu atakuwa ni mwenye kupoteza wakati na juhudi na mali, ili hali yuko katika hasara. Ayuha alahibba, wa min akhtari albid'a annaha tujibu iltibasi amri ad-din baina an-nas wala siyama baina al-awami wa ashbahihim, fayadhunnu an-nasu min ad-din ma laysa minhu, wa kadhalika yadhunnu al-musii'u annahu muhsina. Wallahu ta'ala yaqul qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ayuha al-ahibba, katika hatari iliyoko pindi mtu anapokuwa ni mwenye kuleta mambo mapya katika dini, aona kwamba yapata khairi nyingi ili hali yuko katika makosa. Ndio maana al-Imam Sufyan ath-Thawri asema albid'atu ahabbu ila iblisi min al-ma'siyah li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Ndio maana al-Imam Sufyan ath-Thawri akasema katika maneno yake mazito, mtu anapofanya mambo ya uzushi katika dini na kuongeza mambo mapya katika dini, akaona kwamba hii inanikaribisha na Allah, inakuwa ni vigumu ajirekebishe, na shetani hupenda hiyo zaidi kuliko maasi. Kwa nini? Asema kwa sababu Imam Sufyan ath-Thawri asema kwa sababu huyu ambaye yafanya mambo mapya katika dini yuona yafanya mambo ambayo Allah yuwapenda. Sasa atajirekebisha vipi kama yujiona yuko sawa? Tofauti na mtu aliyeiba, aliyesema uongo, there are high chances za kujirekebisha because unajua kwamba yafanya makosa. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanaoshtua kuhusiana na watu ambao wanaongeza mambo mapya katika dini ni hali yao vile itakavyokuwa siku ya Kiyama. Sikizeni hadithi hii kwa umakinifu, na hali hii nzito pindi unapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kunusuru na asimame na wewe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba siku ya Kiyama watu watakuwa ni wenye kuwa na wasiwasi na hofu na kiu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapewa mto ya Kauthar, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar. Al-Kauthar ni nini? Al-Kauthar ni mto ambaye inayotoka katika mbingu, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba maji yake ni meupe kuliko maziwa na ni matamu kuliko asali. Na waumini siku ya Kiyama wakiwa wamesimama zaidi ya miaka 50,000 au wakiwa wamesimama miaka 50,000, joto na dhiki na uzito unaopatikana, kila mmoja ana kiu ya thamani ya kunywa apate kinywaji. Na siku hiyo hakuna kinywaji isipokuwa kinywaji aliyepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wake watakuja Na waumini watakuja, masahaba zake atawatambua kwa sura zao, yamjua Abubakar, yamjua Abi Huraira, na wafuasi wake baada yake atawajua. Alipoulizwa utawajua vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema umma wangu nitawajua. Utawajua vipi ya Rasulullah? Asema nitajua kwa athari inayopatikana katika udhu wao. Si walikuwa wakitawadha duniani? Naam. Basi siku ya Kiyama vile viungo walikuwa wakitawadha nazo, sawa iwe ni mikono, iwe ni kipaji cha uso, iwe ni miguu, itakuwa iking'ara, ikitoa nuru, na mimi nitajua huu ni katika umma wangu, nitamuita. Na kila mmoja yuko katika safu, kila mmoja ataka kukata kiu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam siku hiyo yeye ndio mwenye kuwatilia watu maji na kuwapatia kwa mikono yake, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Na ikiwa tumesimama katika msikiti huu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tupate kunywa kutoka mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna siku, kuna watu watakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakifika malaika atawafukuza, warudisheni, warudisheni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, yujau biaqwamin yawm al-qiyama fayu'khadhu bihim dhata ash-shimal fayaqulu ya rabbi usayhabi, ntasema ya Rabb, watu wangu hao wanaudhu, ni watu wangu, kwa nini wanyima maji? Malaika wanawaambia suhqan suhqan, rudini nyuma, rudini nyuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atawatetea, ataambia hawa ni watu wangu. Ar-Rasul ataambia hawa wachana nao, hawa wachana nao. Kwa nini? Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui hawa waliongeza nini katika dini baada yako. Ar-Rasul atasema sitaki kuwaona, weke mbali. Ayu khasara a'dham min hadha, kuna hasara gani kubwa kuliko hiyo? Wafanya jambo wajua kwamba wamkaribia Mwenyezi Mungu, kisha ikifika siku ya Kiyama waona kwamba Rasuli yeye mwenyewe yasema sikutetei, maadamu uliongeza katika dini na dini ilikuwa imekamilika, ukaona kwamba njia yangu haitoshi na ujumbe aliyenipatia Mwenyezi Mungu haikutosha, ukawa mbunifu, basi maadamu ulikuwa na hivyo, kaa mbali na mimi. Malaika watawasukuma nyuma, watawasukuma nyuma. Sasa wewe jiulize, siku hiyo ungependa uwe katika kundi gani? Uwe katika kundi ambao wanaopokewa ama kundi ambao waliongeza mapya katika dini wanasukumwa na malaika na ar-Rasul naye yasema sitaki kuwaona, weke mbali na mimi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ayuha almu'minun, nitawapatia formula itawasaidia katika kufahamu mambo yenu ya dini na mambo yenu ya kidunia. Ujue ni yepi yafaa katika dini na ni yepi ambaye yafaa katika dunia. Ulama wanasema dini hii ukitaka kufuata, fuata Qur'ani aliyeshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ufuate sunna alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uifahamu hii dini kama walivyofahamu masahaba ridwanullahi alaihim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, wafuasi wako wamekuja baada yako wafuate dini kwa njia gani? Ar-Rasul akasema, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni ile dini ambayo niko ndani yake mimi leo na masahaba zangu, dini ambao wanaofuata vile wanavyofuata ndo hao wanaofuata masahaba watakuwa wamesalimika. Wataka pepo ya Allah, wataka rahma za Allah, wataka janna ya Allah, basi fuata dini kulingana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume na ufahamu wa masahaba. Kwa nini ufahamu wa masahaba? Kwa sababu wao wamepata radhi za Allah na Mwenyezi Mungu hawezi kumridhia mtu aliyekuwa mwovu. Jambo la pili, kwa sababu annahum shahdu tanzil, wameshuhudia Qur'ani na Sunna ilipokuja aya hiyo, iliposhuka hadithi hiyo, au ar-Rasul aliposema maneno hayo, wajua the context, wajua ilikuwa katika hali gani. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hakuna aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ila nimeihifadhi na najua ilishuka lini na ilishuka wapi na ilishuka kwa nini. They know the context. Sasa utafuata ufahamu wa Abdullah ibn Mas'ud ama utafuata ufahamu wa watu wengine baada yao. Ayuha alahibba, ukitaka ukutane na Allah na umepata radhi zake na dini umeifuata vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, usiangalie kulia na kushoto, wewe jiulize Qur'ani yasemaje, jiulize sunna Bwana Mtume yasemaje, jiulize masahaba wamesemaje. Lakini zaidi ya hapo inakuwa ni shida. Wasia wangu kwenu kutoka moyo wangu kuwapatia ninyi, ukitaka ukutane na Allah na umefata dini ya Kiislamu ikiwa ni safi kama ilivyoshuka, fata Qur'ani yake, fata sunna za Bwana Mtume na fata ufahamu wa masahaba. Wallahi utakufa ili hali Allah umepata radhi zake. Na utajuaje umepata radhi za Allah? Pindi ukiwa kaburini ukiulizwa man rabbu, rabbi Allah. Umemfahamu Allah kulingana na Qur'ani na sunna na ufahamu wa masahaba. Utaulizwa man nabiyu, utasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu umemfahamu Mtume Muhammad kulingana na Qur'ani, kulingana na sunna na kulingana na masahaba vile walivyompatia daraja na ustahiki. Ukiulizwa ma dinu, utasema dini ya Uislamu, kwa sababu umefuata Uislamu kulingana na Qur'ani, kulingana na sunna na kulingana na ufahamu wa masahaba. Ayuha alahibba, fuata njia hii na utakufa katika sirata almustaqim. Na kumalizia, dini hii huwezi kuja na kitu kipya. Kila unapofanya jambo lazima uwe na dalili. Mimi kusimama juu ya mimbar hii niko na dalili. Nyinyi kuja kuswali salatul jum'a kuna dalili, idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillah. So dini hii, jambo lolote unalolifanya lazima uwe na source, umeitoa wapi, min aina laka hadha. Kando na hayo, lazima ufahamu ya kuwa dini hii unapoifuata ujue ya kwamba milango yote imefungwa. Sasa wewe ukija na mambo ya mpya katika dini, tutakuuliza hii umetoa wapi? Si ati wewe utuulize imekatazwa wapi. Sisi formula ni kwamba katika dini all doors are closed except the door of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So when you come with something new, we'll ask you, where is your source? Don't tell us, where has Allah forbidden us? No, we go with that formula. Ama ikija katika mambo ya dunia, everything is allowed for you except a few things. So when it comes to dunya, everything is halal for you except a few things, isipokuwa jambo madogo. Allah subhanahu wa ta'ala asema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dunia hii Allah amewaumbia nyinyi. Sasa mimi nikikwambia hii hufai kunywa, ni mambo ya kidunia, niulize imekatazwa wapi? Lakini ikiwa ni katika dini, hatusemi imekatazwa wapi, twasema imeruhusiwa wapi. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudsi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي الحبش، اللهم اصلح أحوال إخواننا في ليبيا وفي لبنان، اللهم اصلح أحوال إخواننا في سوريا وفي العراق وفي اليمن وفي كشمير وفي بنغلاديش وفي الصين وفي كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.